Moses Kuria, karibu sana.
Asante sana gavana, rafiki yangu Gavana Badilisha, Archbishop wa Ng'ombe, Archbishop Jerry Kibarabara PhD, mabishop wote, my fellow ministers on this side, Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote, rafiki yangu, ndugu yangu, my very dear brother Bishop JJ, nimekuja hapa leo kutoa rambirambi zangu na za familia yangu kwa sababu ya kuachwa na mama yetu. Hiyo group ya WhatsApp ambao umetaja, I've been a member since day one na sijawahi kutoka. One of the things nimeona huyo muda yote ni kwamba wewe when you are low unaambia watu leo spirit yangu iko chini. When you are in strong spirit we get to know. And I know, mi najua umeng'ang'ana na hii maneno. Kimimi nakuombea Mungu na nakuomba uruhusu mama apumzike, tuwe kukubali, na tumejaribu yote ambayo ungeweza. Your life for the last 2 years have been revolving around the sickness of your mother. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba mjipe nguvu na familia yenu yote, na Mungu ataliwaza ndio tuweze kuendelea mbele. Na vile nilikuambia siku ya Jumamosi, sisi zote tuko katika hiyo safari. Hata Wajackoyah ako katika hiyo safari. Hata wewe Bishop, siku moja tutaenda tukutane na mama. Mambo ile nilikuomba ni kwamba wewe ukuje hapo mwisho ndio uzike wengine, usiende mapema. Na mimi ndio nitoe hotuba kama waziri kwa hiyo mazishi yao wengine, pia tubaki na wewe. Yule mtu tutatuma kwanza ni Karangu wa Muraya, ndio wakati tutaingia huko atushike live, tuingie in style. Najua Bishop ile kazi umefanya haupa ndũngĩingĩra kũndũ kũu ũguo, no nginya ũkoywo nĩ Karangu ũkĩingĩra kuma thome nginya gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu athiĩ akuoete ũguo. Niseme pia tukiwa hapa katika kaunti ya Nyandarua, makamu wa rais, tuko na kazi kadhaa zinaendelea. Tumeambiwa mambo ya barabara. Na najua Mheshimiwa Kiaraho na timu ya Nyandarua, Mheshimiwa Methu, mlikuwa na Mheshimiwa Rais na mkapanga mambo ya barabara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninataka kuomba ya kwamba mimi na wewe tukishikana tuweke kuni na tuweke electric shock kwa kiti ya Waziri Murkomen. Akijaribu kaa chini anapigwa na shock, anakumbuka Nyandarua. Na sababu hapa najua barabara kidogo za Nyandarua tuko na changamoto upande wa barabara. Kutoka hapa tupitie pale Nakuru, tukute waziri wetu ndugu yetu Njeru, tumwambie damu yetu pale upande wa Ndaragwa, damu ya Pesi damu, na ambayo inaweza kupea watu wote wa Nyandarua, watu wa Ndaragwa na watu wa Ol Kalou. Tumwambie hata zingine zikitushinda hiyo isitushinde. Upande wa Nyandarua South tuko na industrial park ambao nilianza nikiwa katika ile wizara nyingine, na kidogo kidogo najua natumanga Methu akienda nyumbani angalie pale Njabini, na hiyo kazi naona inaenda kidogo pole pole. Mheshimiwa Deputy Governor, umesema kwamba to regulate viazi ya Nyandarua vile itakuwa kwa gunia. Mimi sikubaliani na wewe. Hata hiyo 50 kilogram sikubaliani na wewe. Ningetaka viazi yote ya Nyandarua ipitie Njabini ifanywe value addition, ndio tuweze kupata pesa zaidi. Ningepata carrots na cabbage na kila kitu hapa. Wale watu wa KFC ambao wanatoa chips kutoka America waanze kutoa viazi chips zao hapa Nyandarua kwa sababu ya value addition na agro processing ambao tunaweza kufanyia hapa Nyandarua.
Na ni kwa sababu hawa watu tuko na deni yao. Hawa watu waliamka mapema wakatupigia kura, wakapigia Mheshimiwa Rais, wakakupigia kura Mheshimiwa Makamu wa Rais, na wakachagua hawa wabunge wote na waheshimiwa wote including huyu Methu. Na kwa hivyo mimi naona tuko na deni hawa watu na lazima hiyo deni tutalipa. Mimi ningetaka tu kuomba wabunge ambao wako hapa, nikimalizia. Nimesikia huko bunge, na kabla sijahau Mheshimiwa Makamu wa Rais, last week nilikuwa hapa tukiwa na huyu governor na deputy governor, tukazunguka vocational training center zote 26 hapa Nyandarua, na tukasema vile rais aliniamrisha nizifanye zikuwe idara za NYS. Governor wa kwanza kukubali alikuwa ni huyu Badilisha, na sasa hizo 26 vocational center zote nitazifanya zikuwe idara ya NYS, ndio tuweze wale vijana ambao tunaambia waache pombe, waache bangi, na nimesikia Wajackoyah pia amesema sio ya kuvuta, hao wote tuweze kuwapatia nafasi za kupata maarifa, kupata taaluma, na ndio waweze kujimudu katika maisha yangu. Mheshimiwa Party Leader Sabina na Mheshimiwa Kiaraho, Mheshimiwa Methu, Mheshimiwa Jane Njeri Wanjiru Kihara na waheshimiwa wote, nimesikia huko bunge mkisema ati huu mwaka tusifanye mambo ya kureview boundaries zetu, na mimi sikubaliani na hiyo, na hiyo mimi sitakubali. Boundaries zetu lazima zigawanywe. Ukiangalia constituency kama ya Kinangop iko na watu wengi zaidi, na nimesema hiyo boundaries, katiba ndio imesema igawanywe mwaka huu. Kwa hivyo nimesema delineation of boundaries ifanywe, kama sio sasa, ifanywe sasa hivi. Ha? Kwĩrĩrwo ti kũnengerwo nĩ kuiga andũ aitũ. Koguo mĩhaka ĩgayanio ro rĩu, mũndũ aige kanyamũ gake mũhuko. Bishop, umefanya vizuri kwa sababu ya ile heshima umepea kanisa ya AIPCA, ndio kuwaambia waongoze hii ibada. Bishop wa Ng'ombe, wewe unajua mimi ni wa kanisa mbili. Mimi wakati wa amani ni Mkatoliki, kikiumana mimi ni mtu wa AIPCA. Ona niĩ ngĩgandicecaga na mũndũ wa indi reke ndĩmwĩre ithuothe the slogan ya indi gũkũ nĩ there is AIPCA in all of us. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũrĩra ka AIPCA, na ndũngĩrigwo nĩ mũndũ wa AIPCA. Ta rĩu tũrarĩ kũrĩa kwa Jay mũciĩ kwa Bishop, mũndũ araja mũgarokera iga reke tũhoe Regina wa Muthoga araja kũhũra ndarama. Ndũngĩhota, ndũngĩrigwo nĩ mũndũ wa indi tondũ ahũraga ndarama nginya kwĩna hĩndĩ ya mahoya. Na rĩu nĩ twerwo haha atĩ ndetagwo atĩ Ngai ndetagwo kĩ? Eh? Mũnene wa kĩ? Wa kwaya ĩtagwo mũnene wa kĩ? Wa ita. Koguo nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyita kanitha ũyũ, na niĩ ndĩ gĩtĩo mũno na kanitha wa indi na makanitha mothe generally, but kanitha ũyũ niĩ ngĩthurwo mũmbunge, mũndũ ũrĩa wandeithirie kũingĩra mũno nĩ Archbishop wĩtagwo wa Ng'ombe, na nĩoĩ nĩ nyitagĩrĩra kanitha ũyũ, and siku ya Alhamisi tutakuwa na yeye sababu ya kuendeleza mambo ya kanisa. Kwa hivyo asanti sana. Na mwisho nikimalizia, nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa ile ujumbe ulitoa jana, mambo ya kusameheana. Na mimi nataka tusamehe watu wote na tuungane wote. Tusamehe wale watu ambao ni wa kanisa yetu, wa nyumba yetu, wa dini yetu, wa kabila yetu, na hata wale watu ambao si wa kabila yetu. Tusameheane Kenya mzima. Hata mimi vile ulinionyesha jana, nilipigia Mheshimiwa Rais, former Prime Minister Raila Odinga, nikamwambia ile maneno nilikuambia ya kwamba tondu nderaiga cirue tuwe nderaga ndaiga ihĩ ciakwa. Na ndamwĩra okorwo nĩ ndanakuhutia ngoro handũ ũnjohere na jamii yako, tiwe nderaga ndaiga ihĩ ciakwa irue na nĩ ndĩciarĩire. Koguo hiyo mtindo ambao umeanza ni vizuri sana, na tuhesameheane wote na tuungane to andũ aitũ, tũnyitithanie nginya bũrũri wothe, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tuohere Njaruo, tuohere Baruya, tuohere Kalenjin, andũ othe moherwo makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Kwa hayo machache na mengi, Nichukue hii nafasi. Badilisha ndũgĩta mũnene ndĩ haha. O ndwarĩtie. No mĩa ndĩ na bendera na tinga cibũ wĩ ngari-inĩ yakwa. Ngai twamũrathime na mĩgoro.